Bwana kweli umtakatifu na chemichemi ya utakatifu wote, tunakusihi uzitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipojitoa kwa hiari yake ateswe, alitwaa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitwaa kikombe, akakushukuru tena na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wote kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapokumbuka kufa na kufufuka kwake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetujalia tusimame mbele yako na kukutumikia. Tunakuomba kwa unyenyekevu, Roho Mtakatifu atufanye tuwe jamaa moja, sisi tunaoshiriki mwili na damu ya Kristo. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako popote duniani, tukamilishe katika upendo, sisi pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Joseph Romanus Mrola na watumishi wako wote. Ukumbuke mtumishi wako Enzio na Father Rambau uliowaita kutoka kwako, kutoka dunia hii, kwa kuwa walishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo, wajalie washiriki pia ufufuko. Imani la ufufuko, na ukumbuke marehemu wote, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili tustahili kushiriki uzima wa milele na ukusifu na ukutukuza pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, mitume wenye heri na watakatifu wote, hasa Mtakatifu Petro tunayemkumbuka leo, waliokupendeza tangu kale. Tunaomba hayo kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Na sasa tusali ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na vishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
makosa yetu. E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, tuepushe daima na dhambi. Kwa huruma yako tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na wachieni amani na wapeni amani yangu, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Tujalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe pia nawe.
Patiane amani ya Kristo kwa kuinamiana.
Huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Petro akamjibu Yesu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Tuombe. Ee Mungu, sisi tuliodumisha sikukuu ya Mtakatifu Petro Mtume, umetushibisha na komunio ya mwili na damu ya Kristo. Tunakuomba utujalie muungano huu mtakatifu, utuwe sakramenti ya umoja na amani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Msifu Yesu Kristo. Naomba tuwapigie makofi wanakwaya kwanza. Swali nataka niulize wanakwaya, wamefanya mazoezi kwa muda wa siku ngapi? Siku nne. Ni kwaya akaimba vizuri sana. Kama ni siku nne amefanya hivyo, hizi ingekuwa siku 50. Ila uzuri wanafahamiana, si wanaimba huku na huku na huku na huku, si ndio? Ila sema tu kuwaweka pamoja, ukawapika, ukaanza kutokota, ukishatokota ndo waive, ndo tuwale. Ndio mwalimu aliyewasaidia aliyekuwa nao na nini, pia tumpongeze. Sio kazi rahisi. Unajua hata wachezaji wa mpira wale, unaweza kuwa na nchi na wachezaji wazuri, kila mmoja ni mzuri, si ndio? Lakini unapewa kazi ya kuchagua wewe, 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 wewe. Una wachezaji kama 100 na unahitaji 10 na sio 12, 11. Sasa kuwachagua hao huwa ni kazi. Kwa hiyo wale waliochagua na mkajionyesha na mkaweza kufanya hivyo, kwa tunawashukuru sana. Na wale ambao huwa hawaimbi. Kitu kingine ambacho nitaka kuongea kwamba wale wanaojijua wako kwenye vizuio. Tunaposali kama siku ya leo, tunapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumkumbuka somo wetu, ni wakati mwingine pia kwa viongozi wetu tunapiga hodi kwa viongozi wetu kwamba wale walio kwenye vizuio, wale waliochukua mbuzi kwangu, waliochukua mbuzi kwa jirani, wale ambao wana mpango wa kuendelea kuiba mbuzi, lakini pia wale nao ambao wamekuwa wakirukaruka huku na kule, kwamba wakati mwingine kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu tunapofanya kumbukumbu heri, lakini pia tunamwomba Mungu aweze kutuangazia ndani ya mioyo yetu. Sio kwamba mimi najua kila mtu, mimi mwenyewe nikiingia kwenye kizuio, si ndio? Na mimi nakuwa najifahamu ni mimi mwenyewe, au kuna mtu anasema kwamba fulani yuko kwenye kizuio. Sasa usisubiri mpaka tunyoshe kidole kwako, lakini nafasi nyingine ya kuweza kwenda kwa viongozi wetu na kuambia, si baba au mama, mimi nilikuwa kwenye kizuio. Sasa sherehe ya leo ya Mtakatifu Petro naona kama imenigusa, nataka nirudi katika maisha ya nini? Ya sakramenti. Kwa hiyo kanisa halijafungwa na hakuna siku kanisa itafanyaje? Itafungwa, si ndio? Mtakatifu Petro alipewa ufunguo na huo ufunguo unaendelea kufanya nini? Wale kwenye vizuio tunajijua, si ndio? Kwa hiyo wenye viongozi wamesikia, na nyinyi pia msisitize ili sisi sote tuwe sawa sawa. Kama kuna matangazo labda.
Mungu ni mwema kila wakati. Napendeza ipendeze. Ningetamani tufanye hata siku tatu hapa, tujenge mahema kama ziko ngapi hapa? Zina hesabu. Kristu, basi tumkaribishe mwongozi wa sekta aweze kutupatia ratiba ambayo inayofuata ibada ya misa. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristu. Kristu.
Ndiyo, naona miongoni mwetu tuna wageni mbalimbali, labda wanajumuiya Mtakatifu Petro na waumini wengine wote, tuweze kuwakaribisha angalau kwa makofi. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo, Mheshimiwa Baba Padri, waheshimiwa makatekista, waheshimiwa viongozi wa masekta, waheshimiwa wasimamizi mbalimbali kutoka kwenye jumuiya zetu na waumini wengine, tunachukua nafasi hii ya kuweza kuwakaribisha ndani ya sekta yetu ya nne, tukiwa kwenye jumuiya yetu ya Mtakatifu Petro. Na siku ya leo ni siku ya kumbukumbu ambayo tunakwenda kuisherekea siku ya leo. Basi pamoja na hiyo tunawakaribisha mujisikie huru, tuko ndani ya sekta ya nne kwenye jumuiya ya Mtakatifu Petro ndani ya Mama Kanisa Katolika. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tutasikiliza neno fupi kutoka kwa msimamizi wa jumuiya ndogo ndogo yetu. Baada ya hapo tuna mheshimiwa ambaye anaangalia serikali kama vile ndani ya kijiji cha OE, naye tutampatia nafasi ya kuweza kuongea mawili matatu, kwa sababu ndani ya udongo wake aweze kutuambia. Pamoja na hiyo basi tutamkaribisha katekista mkuu kama ana la kusema, na yeye atakwenda kutuambia. Tumsifu Yesu Kristo. Basi karibu baba mheshimiwa mwenyekiti wa jumuiya.
Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Asante. Mimi kwa majina naitwa Maombi Mangala Marcele, ndo msimamizi wa jumuiya ya shirika la Mtakatifu Petro Mtume OE. Tumsifu Yesu Kristo. Hapa kuna risala fupi kwa ajili ya shirika letu. Kristo tumaini letu. Ndiyo Kanisa Katoliki, Parokia ya Makere, Shirika la Roho Mtakatifu, Kigango cha Familia Takatifu, Sekta ya ine, Shirika la Mtakatifu Petro Mtume OE. Tumsifu Yesu Kristo. Hii hapa ni risala ya sherehe au pia shirika kwa ufupi. Mheshimiwa Baba Padre, waheshimiwa halmashauri ya walei, waheshimiwa makatekista na viongozi, pia waheshimiwa wasimamizi na mheshimiwa kiongozi wa kijiji cha OE na waheshimiwa wa Kristo na watu wa mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mheshimiwa Baba Padre, tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi kwa kukuwezesha kuitikia ombi letu na kututembelea siku ya leo kwa lengo la kuja kwenye sherehe ya Mtakatifu Somo wetu wa shirika letu, na pia nakuja kuazimisha ibada ya misa takatifu kuona kujua maisha ya kondoo azizi lako katika shirika hili la Mtakatifu Petro Mtume. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mheshimiwa Baba Padri, shirika letu linapatikana katika kijiji cha OE, zoni ya 6, kigango cha Familia Takatifu, sekta ya 4, kambini Nyarugusu. Shirika letu limeundwa tangu Januari mwaka wa 1997 chini ya uongozi wa msimamizi Dieudonne Mpenda Kyalondawa ambaye sasa ni marehemu, alifia katika nchi ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu apumzishe roho yake kwa amani. Mheshimiwa Baba Padri, mnamo mwaka wa 1997 hadi mwaka wa 2004 ndugu marehemu alitumika peke yake kama msimamizi akisaidiwa na mzee Asmani Kashindi ambaye pia ni marehemu kama mshauri wa shirika. Mnamo mwaka wa 2004 hadi 2015 Msimamizi Mpenda Kyalondawa alitumika kama msimamizi wa kwanza na mzee Ebengela Valente kama makamu wake ambaye pia yuko nchi ya tatu. Tumsifu Yesu Kristo. Mnamo mwaka wa 2015 hadi mwaka wa 2016 Mpenda Kyalondawa alitumika msimamizi wa kwanza, msimamizi wa pili alitumika Mama Nyasa Bitondo. Mnamo mwaka wa 2016 hadi mwaka wa 2018 msimamizi ndugu Elias Yave alitumika kama msimamizi wa kwanza, makamo akatumika na Nyasa Bitondo. Mnamo mwaka wa 2018 hadi 2021 ndugu Elias Yave alitumika msimamizi wa kwanza na ndugu Maombi Mangala Marcelin akatumika kama msimamizi wa pili. Tumsifu Yesu Kristo. 2021 mpaka sasa shirika linahudumiwa na msimamizi wa kwanza ni Maombi Mangala Marcelin, wa pili ni Augustin Ndochibwa kama makamo. Mheshimiwa Baba Padri, hazina yetu tunaunga bakuli 56, boga bakuli 8, pesa 82,500. Kuhusu michango ya sherehe hapa, sote ambao tumejumuika hapa tulifanikiwa kupata michango ya nguvu na mali ya waumini kwa shilingi ya 232,000. Tumsifu Yesu Kristo. Na tukafanikiwa kupata pia michango ya misaada ya waumini ambao wako nchi ya tatu takriban 370,000. Mheshimiwa Baba Padri, tumefurahia sana ujio wako kwenye sherehe yetu. Imeonyesha kutujali kwako sisi kondoo wa zizi lako, na tunaomba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na kukupa nguvu na hekima ya kuchunga na kudumia kondoo zake kwa moyo wa upendo. Tumsifu Yesu Kristo. Hatimaye turuhusu Mheshimiwa Baba Padri kukutolea zawadi, alama ya upendo na umoja ambao labda shirika letu imekuandalia. Tunakuomba uvipokee kwa moyo wa upendo. Shirika imekuandalia zawadi ya kuku 2 na mchele kama zawadi ya shirika iliyoandaa. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio, tumsifu Yesu Kristo. Na kwa kumalizia, Mheshimiwa Baba Padri, sisi kama shirika tumeshukuru sana kwa ujio wako, na pia tuna pendekezo kama shirika letu, maana kuna baadhi ya wamoja wako kwenye vizuio kweli na wengine hawapo kwenye vizuio, na kuna wamoja unakuta anatamani ajikwamue lakini cheti labda alikiacha Kongo, labda kimepotea. Basi tungeomba msaada na waongozi wote mtusaidie kwa ajili ya kutafuta mbinu za kukwamua hawa ambao wako kwenye vizuio. Pia kwenye changamoto au kwenye mapungufu, kuna baadhi ya Wakristo ambao hawapo kwenye vizuio wanashindwa kubatizisha watoto. Pia hiki hapa kwa shirika letu mojawapo ya mapungufu la shirika letu. Tumsifu Yesu Kristo. Na pia mapungufu mengine ni kutokana na kusali kwa uchache wa Wakristo wetu, hasa kwa vijana hawaji kwenye sala za asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo. Imefanyika Panyarugusu tarehe 22 mwezi wa pili mwaka wa 2020, mwaka wa 2022. Kwa niaba ya shirika la Petro Mtume ON, Maombi Mangala msimamizi wa kwanza, makamo ndugu Augustin Ndochibwa. Na Mungu akubariki Mheshimiwa Baba Padre. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni.
Msifu Yesu Kristo. Inapendeza haipendezi? Tunashukuru sana baba msimamizi kijana ambaye amejitolea kutumika kazi ndani ya shamba la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo bila kuponda muda tunamkaribisha Mheshimiwa De Village aweze kukaribia, aweze kutuambia mawili matatu kwa ufupi. Karibu Mheshimiwa De Village.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Byamungu Ulacha. Mimi ndio mwenyekiti wa kijiji cha OE. Neno langu la kwanza, nimeshukuru Mungu kwa ujio wa watu wote walioacha kazi zao kuja kusherekea pamoja na sisi. Hiyo ni shukrani kubwa, ni upendo kubwa. Bila hivyo hakuna upendo. Tena nashukuru mwenyewe alianza kufanya sinagogi hii inayoitwa Petro. Kama mliosikia, marehemu aliyetuacha ndiyo kabisa mwanzilishi kabisa wa sinagogi hii Petro. Na Mungu ambariki sana. Yule yule tena alizaa, akazaa Yave. Yave naye akaanza kutumika vizuri, tuko pamoja. Moja kwa moja Yave akaondoka. Yave naye akazaa Maombi, na mpaka sasa Maombi tuko naye pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba Yesu alikuwa akitembea na wanafunzi wake, aliona mti, twende. Alishasikia njaa. Moja kwa moja walitembea wakaenda kwenye mti, kuona mti hakuna matunda. Alilaani ule mti. Kwa hiyo mtu yoyote yule, Mkristo yoyote yule, kama hajaandaa mtu, yani hakuzaa tunda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atambariki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naweza nikasema ya kwamba tuambatane pamoja na tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakuwa pamoja, tuambatane pamoja na tuwe pamoja kwa umoja. Kama Yesu alisema. Yesu alisema namna gani? Na waambia hivi, muwe pamoja kwa umoja, mshikiliane pamoja, mshikane pamoja kwa umoja. Na ndio maana mimi nasema ya kwamba tuwe pamoja kwa umoja, tuambatane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.
Pongeza De Village. Asante sana Mheshimiwa baba mwenyekiti wa kijiji cha OE, tunashukuru kwa ushauri mzuri. Naamini kila mtu amesikia, ni kazi kwa kila mmoja kufanyia kazi. Kwa hiyo kwa heshima tunamkaribisha katekista mkuu ili aongee machache na kumkaribisha baba padri labda na moja mbili tatu la kuweza kuongea. Karibu.
Kristo, kweli mimi binafsi nina furaha kubwa kwa azimisho la ibada ya misa kwa kuweza kuenzi huyu Mtakatifu Petro ambaye ndio somo wa shirika hili. Kadri tumesikia katika ujumbe wa Baba Padri, kuna mambo aliyoyafanya huyu Petro ambayo ukiyasikia kabisa mwanzoni utaona huyu Petro alikuwa mtu wa imani aina gani, na alikuwa mtu mwenye kuwa na ushupavu wa hali ya juu. Hakupenda kukaa kimya, na chochote kilichokuwa moyoni mwake alipenda kukitoa.
Na hata kwa kifo chake alionyesha ule ushupavu wake, sababu amesema mimi siwezi kufa kama jinsi walipomuua Bwana wangu Yesu Kristo. Yeye kwa kujishusha alitamani kufa miguu juu na kichwa chini, tofauti na Bwana wake. Tumsifu Yesu Kristo. Na kila mmoja alisikia ujumbe, na kila mmoja wetu alialikwa aweze kuona kile cha lazima alichokifanya huyo Mtakatifu Petro, ambaye Mungu alipenda kupitia yeye kanisa lake liendelee kudumu. Sababu kupewa ufunguo wa nyumba, jameni, si jambo rahisi. Hata watoto tulio nao, ukiona baba au mama anakuachia ufunguo, ujue kwamba ana imani kwako, anajua ya kwamba utavuruga mambo, anajua ya kwamba mali haitaenda kuharibika. Na ndio maana Yesu alipenda kumwachia huyu Petro ambaye aliitwa mwamba, na tena kwa namna moja au nyingine anakuwa ufunguo, ana uwezo wa kufunga na kufungua. Na siku ya leo kama tunaambiliwa tuweze kuangalia kile cha kuenzi katika maisha ya huyu Petro, kwako tayari umeisha chota kitu, au kama ulikuwa umeisha chota siku zilizopita, lakini leo tena unakumbushwa. Na hiyo ni ya lazima kwa kila mmoja, sababu mara imani inalegalega kama jinsi ilivyolega kwake, lakini tena akaweza kusimama. Na sisi maisha yetu ni hija, ni safari. Tunapotembea tunakwaa. Huwezi kufanya safari ndefu ya siku nyingi bila kukwaa, lakini unapokwaa ni sherti ukirudi tena utajua hapa na paka na kwaa, na utakuwa makini. Katika safari zetu kuna miba, kuna mashimo ya maisha, ndio aliyopitia huyu Petro. Labda kwako utazani maisha yako yamegubikwa sasa na matatizo mengi tu, magonjwa, labda watu wengine unaona wakupendi, ambao wanakufanyia majungu, mambo kama yale, tujue ya kwamba ni mpito, ni hali ya maisha, ni vipimo kama walivyoimba hapa, ni mzani. Katika maisha yetu ni sherti kuwepo na majaribu, na majaribu ndio muhuri, ndio ishara ambayo inakamilisha imani yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini pamoja na hiyo, tumesikia ombi la wenye kuwa katika vizuio. Ni vizuri tufuate ile hadisi. Alikuwa na rafiki yake amemfikia usiku, na katika kumfikia usiku anasema, mimi nina mgeni, ningetamani nipate chakula, lakini Bwana hakupenda kufungua. Mimi nimeshalala, mimi na watoto wangu na mke wangu, sifungue mlango tena. Lakini maandiko yanatuambia kwamba kadri alivyong'ang'ania kupiga kwenye mlango, mwenye nyumba mpaka alifungua mlango na kumpa yale mahitaji. Tunapoomba kujikwamua, si swala la shirika liseme likwambie, e bwana, nenda kujikwamua. Ni wewe mwenyewe unaanza hatua ya kwanza. Wewe mwenyewe unaona ya kwamba hivi mimi sikaribie meza, maisha yangu iko namna gani? Unaangalia sasa hatua za kufuata.
Nasikia wanatangaza, unafika kwa msimamizi, msimamizi anapeleka ombi, anaenda na wewe pale, na hivyo mpaka ukigonga gonga mlango jibu litapatikana. Kuna vizuio ambavyo vina majibu haraka sana, na vingine watu wengine wanajifunga. Na wewe mwenyewe umesema kuna watu wasiokuwa na vizuio, lakini hawapendi kushiriki kikamilifu kanisani, hawapendi kubatizisha watoto. Mwishowe wanatamani nini? Mtoto akipatwa na magonjwa ghafla na akifariki, sio kuombeana vifo, lakini utafika pale mtoto alikufa hivi, alikuwa bado hajabatizwa. Inaleta aibu. Kristo tumaini letu. Kwa hiyo wandugu wapenzi, pamoja na kufurahia siku hii ya leo, ni vile vile kukamata chochote kile cha lazima umesikia ndani ya risala ya Baba Padri, ndani ya ujumbe umedia ambayo tumesikia, pamoja na kujaza kile alichokisema mwenyekiti wa kijiji hiki. Kanisa naijua na kwake ni hapa ku 0 metre. Anajua Mpenda, anajua Yavi, anajua Mangala na anajua baadhi ya Wakristo wetu. Tunaomba tuweze kuzaa matunda, na haya matunda ndio kubatizisha watoto, na utazaa matunda kama wewe mwenyewe ufike kanisani. Kwa hiyo nashukuru sana waimbaji kwa nyimbo zenu ambazo zenye kutulia kadri padri alivyosema, na sisi tulisikia na tumejionea. Pia ni ujumbe kwa wewe mwingine ambaye uko nje, kwa nini usiingie kwenye kwaya? Kwaya hii haiombe umri. Kila yeyote yule akingaliki na sauti mzuri hawezi kujiunga na vijana. Watoto wetu wajiunge, wazee wajiunge, ili tupitie na sisi kusukuma ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristu kupitia nyimbo. Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi nimepewa ruhusa na mwongozi niweze kumkaribisha Baba Padre kwa kuweza kukamilisha maneno haya ambayo watangulizi wako wameyazungumza. Karibu Baba Padre.
Sifu Yesu Kristo. Tuwashukuru kama sekta kiunganika pamoja na jumuiya na mashirika hii ya Mtakatifu Petro kwa kuwa wamoja na kuwa pamoja. Ni jambo ambalo huwa ni zuri sana, ni jambo ambalo huwa linaleta faraja kwamba sisi ni wamoja, tunatembea pamoja, na itakuwa ni furaha kabisa kwamba kadri tunavyokuwa hivi, basi hata katika yale mambo mengine mengine yale tusaidiane, tuelekezane, tuendelee kuwa moja. Wakati msimamizi ananiambia tarehe 20 na ngapi? 22, nilikuwa na sita kwa sababu na mimi nilitamani niende kule kwa kule sasa hivi kule wanakula kuku kule wapi kule Rulenge Ngara. Hata Mama Samia nadhani atakuwa anaenda huko leo. Na mimi nitamani kale kuku wapi? Na Mama Samia leo kule Rulenge Ngara. Lakini nilimwambia kwamba unikumbushe, nikumbushe, nikumbushe. Na yeye kweli akawa nikumbushe mpaka nikafanyaje? Wewe tulia bana. Lakini nashukuru Mungu kwamba nimeweza kufika, ama hata pengine mtu mwingine angeweza kufika, japo majukumu yanakuwa mengi. Tarehe 20 siku kama leo huwa inakuwa ni changamoto. Kwanza usafiri ambao tumezoea tunautumia huwa umekuwa umeenda kasura. Ndio maana nikasema basi kwa kuwa nishasema na nimeshapanga, hata kwa miguu ningeweza kuja. Kwa sasa mara yangu ya kwanza kuja na kwa mguu.
Hiyo naomba tuendelee kuombeana. Naomba tuendelee kuombeana. Muombee jirani yako, awe Mkristo asiwe Mkristo, lakini tuombeane, Mwenyezi Mungu atusaidie. Pale unapokuwa na amani moyoni mwako na kuwa na furaha moyoni mwako ndani ya familia yako, iwe ni hamu ya moyo wako kujua na jirani awe hivyo hivyo. Na ni katika kufanya hivyo basi mambo yote yatakuwa yanaenda kama vile Mwenyezi Mungu anavyotukirimia na alivyomwambia Mtakatifu Petro kwamba uwatie shime wenzako. Kwa katika kuwatia shime wenzako ni kwa kuwajali, na katika kuwajali ni katika kuwajali katika hali na mali. Kuweza kutoa muda wako, kuweza kufanya hivi ni jambo ambalo ni jema. Kwa hiyo niwashukuru wote waliofika na hata wale majirani waliotoka sijui huko huko mbalimbali kule, na waliokuja kuunganika na sisi. Yote ni ishara ya upendo kwamba sisi hatutembei peke yetu, bali tunatembea pamoja. Namkumbuka shehe mmoja aliwahi kuniambia, kaambia, wewe kijana wewe, unajua sisi wote ni sawa. Sisi wote ni sawa. Wewe mweusi, kuna wengine wanakuwa wafupi kuelekea chini, wengine wafupi kuelekea juu. Wewe unasali msikitini, wewe unasali kanisani, wewe unasali siku ya Jumapili, mwingine anasali siku sijui, lakini sisi sote ni sawa. Kwa matashi mema, muombe jirani yako matashi mema kama vile unavyotaka familia yako iwe na matashi mema. Na tukiweza kufanya hivyo, basi Mwenyezi Mungu ataendelea kuonyesha ule moyo wa ukarimu tulionao, na badala yake tutaweza kutiana shime sisi wenyewe. Baada ya kusema haya, naomba tusimame tumalize ibada. Bwana awe nanyi. Abariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Misa yetu imekwisha, tuendee na amani ya Kristo.